Na 11 mpaka 12 kupitia TBC2 na katika TBC Taifa. Matangazo ya Bunge hurushwa katika redio kupitia kipindi cha Leo katika Bunge. Hata hivyo, kwa sasa Bunge TV inamilikiwa na Bunge na inaendeshwa kwa taratibu zilizowekwa na Bunge. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mbilinyi vile vile anadai kuwa sheria ya makosa ya kimtandao Cyber Crimes Act ni ya ukandamizaji. Mimi natoka tu niwape taarifa Mheshimiwa Spika kwamba nchi zote duniani zina maudhui hayo hayo. Unaweza ukaenda Uingereza ukakuta haitwi hivyo, inaitwa pengine Protection of Children Act. Sio lazima itwe Cyber Crimes Act. Maudhui ni yale yale. Hakuna nchi duniani imeacha tu milango wazi, uhuru wa ajabu ajabu. Na kushukuru sana Mheshimiwa Amina Mollel na Mheshimiwa Mkamia kusisitiza kwamba jamani, hakuna uhuru usio na mipaka. Hakuna. Nitolee mfano tu wa nchi moja hapa duniani ambayo uhuru tu unatoka tu hapa maana unajua tunavyoongea sisi wabunge tunatoa hata picha kwa wananchi kwamba unafika nchi kama Marekani jioni tu unatoka pale unaingia pale Ikulu ili unywe chai na rais. Yaani ni uhuru tu, na tusitoe picha za namna hiyo duniani. Hakuna kitu kama hicho. Hakuna kitu kama hicho. Kila nchi ina taratibu zake na hizo taratibu zinauma ukizivunja. Mimi niulize, kuna ndugu yetu mmoja ndio Mwaikambo. Hivi Mheshimiwa Mbilinyi anadhani alipelekwa mahakamani Uingereza na kuchukuliwa hatua kwa kutumia sheria gani? Sheria ya kusalimiana? Ni cyber Crime Act. Unarusha picha za watu wamekufa, hairuhusiwi kwa wenzetu, ila kwa Tanzania ni ukandamizaji. Hapana. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mollel ametuomba wizara tukae na Madam Rita tuyamalize kwa maneno yake. Mimi sioni kama tuna tatizo, wizara ina tatizo lolote na Madam Rita. Naomba niwasisitizie waheshimiwa wabunge kwamba wizara inatambua mchango mkubwa wa huyu mama katika kuendeleza sanaa, tunaelewa, lakini hii haina maana kwamba asitekeleze wajibu wake kimikataba. Ndio hili ni swala la kimkataba, na huyu Mtanzania mwingine aliyelalamika ni Mtanzania, ana haki. Tulichofanya tu ni kwamba timizeni wajibu wenu kimikataba, na yeye mwenyewe ametuandikia barua kwamba atalimaliza hiyo ndani ya muda wa mwezi mmoja. Hatuna shida na kwa kweli Madam Rita sisi tunampongeza kwa kazi kubwa anayofanya, lakini atekeleze wajibu wake kimkataba. Mheshimiwa Mwamoto, swala la ukomo wa wachezaji wa nje, wengine wanafikiria kwamba tunaongelea si soka. Nitoe tu mfano mmoja mdogo, Mheshimiwa Spika. Mwaka jana tulikuwa na mashindano ya netball Arusha. Kuna timu moja hapa ya netball nchini ilipata ubingwa wa taifa, iliingiza wachezaji wote kutoka Uganda, wote. Sasa tukaanza kuuliza sasa hivi tukoje? Nikaja kugundua kila mtu na mchezo wake ana kapocket kake kama mamlaka. Haiwezekani. We are a sovereign state. Tuna malengo ya sasa, ya kesho, ya kesho kutwa ya taifa hili. Na ndio maana leo hii tunambana waziri wa fedha, tunawabana viongozi kwenye serikali watoe pesa kila mwaka kwa ajili ya pesa ya UMITASHUMTA, UMISETA, ya nini? Kuibua vipaji ili viweze kutumikia kitaifa, ili viweze kuonekana duniani na viweze kuchangia katika. Lakini sasa hivi vipaji kama hatuwezi kuvitengenezea njia vikaonekana vikatumiwa nchini, tunafanya makosa makubwa sana. Nchi kubwa kama Marekani leo inatoa maelekezo kwamba tunazuia watu wasiingie, tunalinda ajira kwa ajili ya Wamarekani. Leo sembuse sisi tusijadiliane Watanzania kwa sababu tu kwamba tuna vifaa sijui kutoka Sudani. Kifaa gani? Mheshimiwa Spika, leo hii sisi Watanzania tumekuwa gumzo duniani kwa kuweza kufanya vitu vikubwa ambavyo miaka michache iliyopita tulikuwa tuwezi. Tunafanya operations za ajabu Muhimbili sasa hivi. Za ajabu. Zamani ilikuwa lazima tuende Ulaya. Leo kupiga dude lina hewa ndani, tunahitaji pia kweli expertise. Tukajaribu kuvutana shati hapa.
Kama tuwezi hayo, tuwaachie watoto wa kike ambao wameonyesha kung'ara kimataifa na kitaifa kwa soka bila hata kutafuta watu wengine pembeni. Lakini mimi sijatoa uamuzi wowote hapa. Nilichosema, nimeiagiza BMT iendeshe mjadala shirikishi na wadau wa michezo. Hebu tuliangalie kama taifa tunakwenda wapi? Tukiweka tu milango wazi, yeyote anaweza kuja, na tumefika mahali hata wale wanaowatafuta wachezaji wa nje hawatumii uangalifu wowote, ni dili tu. Kati ya 10, watatu wanne watakuwa wazuri. Na kwa timu zote hapa naweza mimi nikawa challenge viongozi wote na wadau wote wapenda michezo hapa, katika timu zote Yanga, Simba, zote zinazochukua wachezaji kutoka nje, sijaona zaidi ya wachezaji wanne wazuri kabisa, kiwango cha juu. Wengine wanakaa benchi, wewe umetolewa nje unakuja kukaa benchi. Ni kutumia vibaya haya mamlaka tuliyopewa, na badala yake, badala ya kukazania kuangalia vipaji gani vimeibuka UMITASHUMTA na UMISETA. Kwa mfano mheshimiwa, mwaka jana nimeona ile fainali ya Songwe na Ruvuma, mpira wa hali ya juu. Hamna umuhimu, tuko bize kuangalia sijui Burundi atatokea nani. Haiwezekani. Hebu tukae chini, na ningeomba BMT wahakikishe wanawapa fursa wabunge kuweza kuchangia katika mada hii. Dr. Devota, mheshimiwa hapa ni Devota Minja huyu ameongelea sana kuhusu ukandamizaji wa vyombo vya habari. Nimefurahi sana ametoka kuongelea sasa hivi kuhusu mwandishi ameonewa Zanzibar, akajibiwa hapo na Mwakasaka kwamba hapana, mbona alikuwa na makosa. Sasa ndio vitu kama hivi wabunge tukitetea bila kuangalia maudhui, kwa kweli tunazidi kupotosha hii jamii yetu. Mimi kwa kweli siongezi zaidi ya yale aliyosema Mheshimiwa Nkamia hapa. Hakuna ukandamizaji wowote ambao leo hii tunaweza kama taifa tukaanza kulijadili. Mimi nashangaa, it's really a paradox. Leo kama kuna ukandamizaji wa ajabu hapa wa vyombo vya habari, kwa nini vinaumuka kama uyoga? Nimewatajia mimi hapa, kwa nini toke hivyo? Tatizo ni sisi ama ni tatizo ni vyombo vya habari? Mimi sielewi, au ni sisi attitude yetu si wenyewe? Haiwezekani duniani hapa kuna ukandamizaji, lakini vyombo 200, 300, tena ni private sector, sio sisi. Analisema mheshimiwa, sijakuona siku moja ukitetea waandishi wa habari. Niwatetee wepi? Mimi sio mganga wa kienyeji kuanza kufikiria ule wa Tanzania daima leo amenuna atakuwa lazima ameonewa, nianze na kazi nyingi za maana za kufanya. Kama wanahabari wenyewe hawana nafasi kuja kumwona waziri wao, mimi ni mwanahabari mwenzao, njoni nitasikiliza. Sijawahi kumfukuza mwanahabari yoyote ofisini kwangu ambaye ana hoja ya msingi, na kuna sitawataja wawili ambao wamekuja na wote niwasaidia kwa sababu nina mamlaka chini ya sheria ya huduma ya habari. Lakini kama hawaji nianze kuwatafuta, nina shida gani? Mimi mwenyewe na kazi nyingi za kufanya. Mheshimiwa, nimalizie swali lingine hapa. Mheshimiwa Chumi, samahani. Nafurahi mawazo yako yote ni mazuri sana Mheshimiwa Chumi. Unataka Safari Channel ionekane nje ya bara la Afrika. Sasa ukisoma vizuri hotuba yangu, kwa kweli tunakuwa kwa polepole. Tusimuumize sana Mheshimiwa Mpango hapa, atashindwa hata kufanya vitu vingine, maana tunakuwa kwa polepole. Tumeshaanza, sasa hivi tunakava Afrika nzima, na mwezi wa 6 nimesema tunaanzisha programu tumizi app ili tuwezeshe Safari Channel irushwe kwa lugha zaidi ya 6 za kimataifa. Tunaanza na baadaye tutaingia sasa katika ile anga kubwa. Kuna malalamiko, yuko malalamiko kidogo kuhusu COSOTA aliyesema, lakini namshukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Viwanda amelieleza vizuri sana. Lakini mimi niongeze tu kwa upande wa bodi ya filamu, tuna bodi za mikoa na wilaya za filamu ambazo makatibu wake ni maafisa utamaduni wa wilaya na mikoa. Na shangaa huyu jamaa aliyetokea huko mikoani anakuja Dar es Salaam kujipanga hapa kwa ajili ya bodi ya filamu. Ni kukosa uelewa tu. Alafu ni lingine ambalo nimesisitiza kuhusu BMT ni kwamba waangalie vile vile ili tuweze kufaidika zaidi. Timu zetu vinapowapa kazi Makocha kutoka nje wasije na wasaidizi wao, tuweke hayo masharti. Unajua sisi ni taifa, wasaidizi wao watafutiwe hapa hapa nchini ili wanapoondoka wao wameacha knowledge hapa, wameacha weledi hapa. Sasa nakuja mtu na wasaidizi wanne, ni vitu vingine imekaa kaa tu, unaona kama huyu jamaa wa nini hawa, ni kuongeza gharama. Tunamwambia condition kupata, tafuta kazi huyo, watafuta kazi. Kwa hiyo bwana, sisi wasaidizi wawili tutakuta Tanzania, lazima tufikie hapo. Na vile vile nafikiri itabidi sasa tufanye kazi kwa karibu sana na ofisi ya waziri mkuu au watu wengine. Kwa kweli inabidi sasa hivi tuanze kuwaminyaminya. Mheshimiwa Mbilinyi anasema serikali imeninyima fedha za maendeleo, tumepata asilimia 50 tu. Nitaka kusema tu kwamba asilimia 50 iliyobakia ni kwa ajili ya procurement. Tuna kazi si ya kununua sana vifaa, na katibu mkuu fedha na mipango yuko hata kesho asubuhi nikimpelekea manyaraka yale, nyaraka sorry, nisitumie manyaraka, nyaraka zile, hiyo pesa italipwa. Ni swala la procurement. Lakini na vile vile nikusahihishe ile swala, nimesikitika sana ukisema kwamba wizara yangu imegawanyika sasa, kuna Abbas anaendesha habari, mimi naendesha vitu vingine. Mimi ndio waziri, I'm the minister. Abbas ni katibu mkuu wangu. Kwa hiyo akifanya kazi kwenye habari vizuri ni heshima kwangu mimi. Sasa ukianza kutugawagawa namna hii, mimi nakushangaa. Huyu he's doing a wonderful job. Katibu mkuu he's doing a wonderful job. Mheshimiwa, nimalizie haraka haraka tu kusema kwamba kuna swala hapa la kesi ya Mwananchi Online. Ninaomba Watanzania kwa kweli tuelewane. Tumechukua hatua hiyo kali ya kufungia hiyo online TV kwa sababu ni makusudi ya kumfedhehesha mkuu wa nchi. Tukiingia huko Watanzania kumchezea mtu ambaye ndio anabeba sura, spirit ya taifa, tumeshindwa kazi. Haiwezekani. Kipindi hiki cha corona unatafuta picha ya nyuma. Rais is a social, ni mtu sociable sana. Amekwenda huko, ameenda ametembelea sijui kivukoni, anaongea na watu wake. Picha ya siku nyingi, kashika samaki, unasema jana akiwa Chato. Hatuwezi kukubali upuuzi wa namna hiyo. Kutoa picha kwa wananchi kwamba nchi na matatizo ya corona, unamwona rais wenu anazunguka zunguka, uongo kabisa. Na mna bahati ni kwa sababu tu nayo ina usajili wake ile TV. Isingekuwa na usajili wake kwa kweli tungefungia na vitu vingine hapa, ili kutoa fundisho kwa wengine wasifanye mzaha wa namna hiyo.